Akapatana nao kwa kuwalipa dinari. Kwa hiyo wakati anarudi nyumbani ili awache kule waendelee na kazi, akakuta kuna kikundi kingine kimesimama, hakina kazi, kimesimama sokoni. Akaliambia, kwa nini nyewe mnasimama hapo? Wakadai kwamba hatuna kazi. Akamwambia, basi twendeni kwenye shamba langu mkafanye nini? Mkafanye kazi. Kwa hiyo kuna kundi la pili lilienda saa 3. Biblia imetaja pale saa 3. Saa 3. Kwa wakati hili kundi limeenda shambani saa 3, Bwana akawapa kazi huyu mtu, akarudi akakuta tena kuna kundi limesimama tena sokoni. Kwa hiyo kunakuta kuna kundi lingine la tatu hapa likaenda saa 6. Mnapaona hapo kwenye Biblia? Aliyepaona? Aliyepaona? Kwa nini uwalipe dinari sawa na sisi ambao tulienda mapema? Tumetabika shida za mchana, kama mvua ilinyesha basi watakuwa wamepigwa na mvua, kama jua liliwaka watakuwa wamepigwa na nini? Na jua. Lakini wakalipwa sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tukaja kuangalia kwamba kumbe wa kwanza anaweza akawa wa mwisho anaweza kuwa wa kwanza. Lakini huyu bwana hakusikiliza mawazo ya hawa jamaa, lakini aliwalipa sawa sawa na jinsi alivyopatana nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tukaongea vitu vingi kuhusiana na hapo. Tukaongea vitu vingi kuhusiana na hapo. Nikasema kwamba huyu mtu anafananishwa na Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu mtu anafananishwa na Mungu mwenyewe. Sasa hawa ni wafanyakazi ambao wamewapeleka kule shambani. Tukasema kwamba hawa ni mimi na wewe. Nikauliza swali hapa kwamba wewe katika kundi hili, katika haya makundi, wewe uko wapi? MTAG wa Sahare, katika makundi haya wewe uko wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Mzee Josefu, Bwana Yesu asifiwe. Wewe hapo uko wapi? Mungu akubariki sana. Na mwingine nipate watu wawili tu. Kwa hawa hapa ni wafanyakazi. Kwa hawa wafanyakazi nikawagawanyisha katika kwa mwainisho huu. Hawa alfajiri ni wale ambao waliweza kuitwa na Mungu mwenyewe tangu kipindi hicho. Yaani wakati Mungu mwenyewe anamtafuta Adam pale, anapiga injili pale bustanini, anapata watendaji kazi pale. Kwa hiyo unaweza kumkuta Adam yuko hapa. Kwa wakina Nuhu, wakina Ibrahimu, wakina nani wale